Katika ulimwengu unaostawi kwa sauti, ipo jumuiya ambayo ukimya sio kizuizi bali ni aina tofauti ya mawasiliano. Karibu katika ulimwengu wa ukimya ambapo mawasiliano huhitaji kipaji, vitendo vya kuonekana na hadithi na mazungumzo yanasimuliwa kupitia kujieleza kwa mikono na sura. Tamaduni ya viziwi ni tofauti na ina nguvu kama ile nyingine inayojulikana na mila yake ya kipekee, maadili na njia za mawasiliano. Kwa jamii ya viziwi, lugha ya ishara siyo tu njia ya mazungumzo, bali ni sehemu muhimu ya utambulisho na daraja la kueleweka.
Mwanzilishi wa madrasa hii ya mabubu. Hapa tulipo tumeanza mwaka 2013, lakini nyuma huko miaka 4 kabla ya hapo tulikuwa hatuna sehemu. Na tulianzaje?
AL SAMIOUN Madrasa for the Deaf ndiyo madrasa pekee nchini Kenya inayofunza wanafunzi kuifahamu dini ya Kiislamu na kujifunza Quran.
Mimi nilikuwa mfanyabiashara Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa. Ikasadifu mimi nikaenda nikaswali Jamia Mosque. Nikifika Jamia Mosque pale nikakuta kuna translator wa mabubu. Nikawa interested kutaka kujua ni kitu gani. Baadaye alipomaliza nikamhoji yule aliyekuwa anafasiri. Akaniambia kuna tatizo kubwa hapa, mabubu wako wengi. Basi nikaingia hamu. Baada ya Ijumaa tukatoka tukaenda sehemu moja pale Nairobi, Hilton. Katika ule mzunguko wa Hilton kumbe wanakaa mabubu wengi tu, ndio maskani yao. Tukaenda tukakuta mabubu wengi ambao sio Waislamu. Yule bwana akawafanyia dawa pale pale, tukapata mabubu wawili wakasilimu, tukaenda nao Jamia Alasir. Ikanijia hamu jambo lenyewe, nikaona ikiwa hapa hivi, je, Mombasa iko hali gani? Basi kuanzia siku hiyo nikaanza kuingia hamu, nikija Mombasa nikaangalia. Kawaida mabubu huwezi kuwajua mabubu. Si kama walemavu, si kama vipofu. Ni mtu wa kawaida tu, kutana hata huwezi kujua kama bubu mpaka aache kuzungumza. Kwa hivyo nilipoanza kuzunguka Mombasa nikakuta hawa mahokazi wengi hapa Mombasa ni mabubu. Wale wenye kuuza peremende, wenye kuuza posta, wale wote pale ni mabubu. Lakini ukipita hutajua. Nikajua ni mabubu hawa. Nikatafuta Waislamu, nikakuta Waislamu wako wengi. Nikataka kujua wanaswali wapi, wanafanya vipi, nikakuta hakuna kitu kama hicho kabisa.
Katika swala la madefu jumla yao ni kwamba tumepita sehemu nyingi kuangalia hali wa madefu ilivyo na maisha yao vile yalivyo jumla, na tukagundua kwamba hawa madefu mara nyingi huwa wako katika amani ikiwa wako na madefu wenzao katika sehemu. Utapata mfano katika family nzima mtoto mmoja ndio defu peke yake, so mara nyingi anakuwa yuko pweke wale na family nzima labda ile sign language hawajui, so yeye utapata uko pweke kila wakati. So ili kuavoid hawa kuzunguka na kwenda kutafuta madefu wenzake ili waweze kuzungumza nao, tukaona pia ni tatizo. Pili, pia tukaangalia kwamba hawa wawe na activity ya ziada ambayo wanaweza kuifanya katika kuwa pamoja katika sehemu maalum kwa malengo maalum, sio kuzunguka tu katika sehemu zote.
Sasa ikawa sisi tuna tatizo kwanza la Waislamu kujua dini yao na tutawafanya nini. Basi kwa sasa ikawa ni tunakutana pale Mbaruku nje kila Ijumaa. Ikawa haitoshi, ikawa tunakutana tena hapa Uhuru Garden hapa Makadara Ground. Jioni jioni saa moja siku moja moja hivi tukaanza kutafuta class. Tukatafuta class kama miaka miwili tukakosa. Meya wakati huo alikuwa Meya Muhdhari.
Tukaja tukaangukia hapa. Tulipata Mbeni kwanza, ikawa mbali, ikawa tunataka karibu na hawa wafanya biashara. Basi kwa bahati tukapata klasi ilikuwa kwa haitumiki, tukatafuta ufadhili, tukapewa na shule, tukajenga jenga, ilikuwa mbovu kila kitu, tukapaka paka rangi, tukatia ceiling, tukafanya nini, tukaanza kukutana hapa.
Madrasa hii imeanzishwa kwa juhudi za kutaka walemavu kutoachwa nyuma katika jukumu la kuifahamu dini kwa kujitolea.
Sasa ndio tukaanza kuanza kusomeshana Qurani sasa, swala, nini, vitu vyote tukaanza. Sasa ikawa tatizo tena, hawa ni madefu ambao ni watu wazima, wanatafutia maisha. Hawezi kuja kila siku, hawezi kuja asubuhi. Tukatenga sasa, ikawa ni saa 8 Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Na hata hivyo hawaji wote siku hizo. Alhamisi ndio huja wengi. Mtu anajitolea mara moja kwa wiki afunge kazi yake aje madrasa. Lakini hawezi kuja kila siku, saizi wako katika mabiashara yao.
Kwa majina anaitwa Bebuwamba Jannat. Sign name yake ndio hiyo, naiona. Yeye ni mwalimu wa katika upande wa wanawake wa Qur'ani na fiki. Yeye ndiye ambaye anasaidia wanawake katika kifiki, yani mambo ya wanawake ndiye ambaye anawafundisha, na Qur'ani pia anafundisha. Kwanza anasema katika wanawake tatizo kubwa ni kuelewa, huwa ni ngumu katika maisha yao. Pili, wakija hapa huwa wamechoka, unaona, kwa sababu ndo ambao wanatafuta chakula ndo waje madrasa. Na kama vile ambao mnawajua wengi wao wana watoto lakini supporters hawana. Sasa kwa hivyo mtu nang'ang'ane na kazi saa 8 aje madrasa. Ndio maana tukija hapa utamuona mtu amekuja lakini sasa amechoka. Unaona, hata kule kufundisha pia wakati mwingine pia inakuwa ni ngumu. Katika upande wa wanawake.
Pili, pia tukaangalia kwamba hao wawe na activity ya ziada ambayo wanaweza kuifanya katika kuwa pamoja katika sehemu maalum kwa malengo maalum, sio kuzunguka tu katika sehemu zote. Ndipo tukaanzisha klasi ya kompyuta. Asili hapa ni kwamba kila siku kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi ni siku za madarasa kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni wanasoma madarasa. Computer class iko mara moja kwa wiki ambayo ni Ijumaa baada ya Juma saa 8 mpaka saa 10. Na vile vile saizi tumeintroduce classes ziada kando na computer class ambazo ni beads pamoja na hina. Class za hina iko siku mbili, mara mbili kwa wiki asubuhi, na class ya beads pia vile vile iko karibu, sasa iko tumeka beads kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 6 wanafanya mazoezi kuhusu namna gani ya kutengeneza beads, at least kwa kibiz na kuwa na company na wenzao katika mfumo maalum.
Walimu wanawahimiza wazazi wa walemavu hawa kujifunza lugha ya ishara ili kuwe na mawasiliano mazuri baina yao na watoto wao.
Kwanza mara 4 kwa wiki, Jumatatu saa 8 mpaka saa 11 tunagawanya Qurani, siku 2 fiqhi ama siku 3 ama wiki nzima tunasoma fiqhi, Qurani na fiqhi. Qurani lazima kila siku, fiqhi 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 wiki nzima. Alafu unajua tena watu wazima hawa wanatengeza maswali wanakuja nayo yale ambayo tunawasomesha mbali, lakini sana tunawasikiza wao vitu gani hawavijui. Basi tunakwenda taratibu taratibu na wao na vitabu vidogodogo vya fiqh hivi. Wiki 2 tena zingine tunatafuta tena saira, na saira yao kidogo ngumu kwa sababu wao kumbuka kila kitu ni kwa ishara. Sasa saira ishara inakuwa ngumu. Kwa hivyo tulipata kipindi fulani hapa tulipata projector.
Na tunakwenda katika mtandao. Kwa mfano kama haji, tunataka kusomesha haji, tunapiga pale, tunaonyesha haji ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa vitu vingi wao wanasoma kwa kuona, inakuwa rahisi kwao.
Kando na maisha ambayo kama tunapitia. Mfano katika masala ya kuajiriwa, sidhani kama kuna mtu atakubali kumwajiri mtu ambaye hazungumzi, ambaye hasemi. So kuna changamoto sampuli kama hizi, na kuna changamoto zingine ambazo wanazipitia nyingi tu ambazo labda tuweza tukazungumza baadaye. So kwa hali hii, baada ya kuona hali walizonazo sisi, tukaona kwamba wale Wakristo wameanzisha yao kule Deaf Center kule, na sisi tukawa tuko hapa, tukawa tuna haja na vile vile kwa upande wa Uislamu tuangalie kama tunaweza kuwa accommodate vipi, tuweze kuwapatia elimu kama hizi, kuweza kuwasaidia kujikimu kimaisha. Na kando na hivyo, mfano kama kompyuta hivi sasa, kompyuta tumeanza takriban mwezi mmoja uliokwisha, ndio tumeanza kazi za kompyuta. So tunatarajia wasome kompyuta, wafahamu na waitumie katika shughuli zao za kawaida. Siku hizi kuna masala ya online activity, online jobs. Kuna mambo kama unaweza kufanya mtu settings, Na vile vile hata kufika mpaka kufanya kama maintenance ya kompyuta. Tunatarajia kuwafundisha vitu vingi ambavyo viweza kuwasaidia kukimu kimaisha. Kitambo tunaangalia zaidi namna gani tuwasaidia kwa hali bora zaidi katika maishani mbeleni inshallah.
Neema ya kusikia na neema ya kuona pamoja na neema ya kuzungumza ni kati ya neema kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokutunuku neema hizi, basi ni bora zaidi kumshukuru na kuzitumia vyema kwa mambo yanayomridhisha. Kwani kuna wengi wamekosa neema hizi na yote ni kwa utendakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwaka 2013 kwa bahati sisi tunaswali jamaa hapa msikiti wa naitwaje msikiti Umm Kulthum. Kwa hivyo tunakuwa madefu wengi, saa nyingine tunakuwa kama 20 30. Sasa bwana mmoja akatuangalia, tuwote madefu hawa. Basi akanifuata akaniambia, bwana, mbona naona watu wote? Nikamwambia sisi tuna skuli hapa, sio twende nikaone. Basi akaja hapa, huyu bwana ni mtu wa Mombasa lakini ni citizen wa Canada. Akaja hapa akaangalia, ndio wakati wa hali mbaya kama hivyo. Akasema nisaidie nini hapa? Akasema acha nianze na madeski kwanza. Yeye mwenyewe akafanya effort yake, akatoa madeski, akatoa na hii carpet, ilikuwa kubaya sana hapa. Basi ndio hiyo mshahara nakwambia mwalimu akaanza kusaidia hiyo mshahara 10,000 kila mwezi. Basi anasema yeye kule kule wana organization kule, yeye katika organization fulani kule Canada, ndio wanaita Hope Through Clothes. Wana organization yao kule Canada, wanasaidiana kule. Sasa wakatuintroduce kwao, lakini sisi tunamjua yeye tu. Tukiwa na shida kama hapa, basi kila mwezi anatumia hiyo shilingi 10,000, na tukiwa tuna shida shida kama hivi, tunataka kompyuta ametununulia kama 4 hivi, deski ametununulia yeye hii, max kwa wanafunzi wetu unajua ni watu wazima, mpaka upate vitu vya kuwavutia vutia, Qur'ani peke yake wanakimbia.
Ungana nasi katika madrasa ya Al Samiun kufanikisha uzuri na nguvu ya jamii ya viziwi kwa kuwapa elimu ya kidini na waelewe jinsi ya kuishi katika mustakbal wa Kiislamu, na hii ndiyo nguvu ya utofauti na uwiano uliopo katika namna ya kueleza na kusoma.
Hapa tuna wanafunzi sasa wa kufikiwa karibu 200 na imagine mwalimu mmoja tunataka mwalimu 4 ili wawili waende Kwale, mmoja abaki hapa. Hatuna mshahara kabisa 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 ya kuwezesha walimu hapa. Mbali sasa vitu vidogo dogo kama bili ya taa ikifika, haya tuombe ombe kwa hivi vitu, mtu bwana tusaidie bili ya taa. Hatuna source yoyote ile ambayo tunaweza kusema kwamba tunapata kila mwezi. Tatizo la tatu ambalo nalo ni kubwa, hawa wanafunzi wetu, hawa wanafunzi Sisi hatuwaangalii kama wanafunzi, tunaangalia zaidi ya wanafunzi. Wana matatizo kama vile sisi jamii tulionayo. Kwa hivyo sisi tunasomesha madrasa, lakini tunakwenda katika matatizo yao. Jana mpaka saa 4 tuko, mwanafunzi wetu mmoja anatolewa nyumba, anafukuzwa, hajui kuzungumza, ameachwa na wazazi wake pale. Tunatoka kuzungumza Alhamisi mpaka saa 4 usiku pale, ajenti amefunga mlango, ametia mbao. Sasa hilo ni moja tu, lakini hawa wote kila moja kila moja kila moja na problem zake. Kuna wagonjwa, kuna ile hearing hawana, wengine wanaweza kusikia kidogo, kuna yale matatizo ya kibinadamu mengi tu ambayo tukianza kuangalia hayo ndio tuje tuwasomeshe, lakini tusipoangalia hayo hata kusomesha inakuwa shida pia.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.